Karibu Tuzo Online.
Kocha mpya kutoka Brazil ametambulishwa rasmi hii leo. Hizi taarifa kwako umezipokeaje kwa?
Mi burudani, ukiona kijasho kinakutoka namna hii ujue mambo ya burudani.
Mambo yamenoga.
Ehe, sasa tukutane kwenye pichi pale. Tunaongeza yani kwenye biriani mule tunaongeza sasa mayai, unaongeza vitu ndio unaipata biriani.
Eh bwana.
Yani mule hatari sasa hivi linapigwa pila, wacha pila, wanakwambia wacha boli litembee. Huku pila Mgunda, huku pila Brazili.
Eh bwana.
Hatari. Kwa hiyo mimi yani umo pila sotojo.
Linatokea pila gani sasa hapo?
Yani umo unaenda kukutana na pasi milioni 350 kilomita 6700. Yani umo ndio mapasi au utaenda kukutana nayo kwenye pila hili ndani ya makocha hao wawili.
Sasa Mgunda ni wakati ambao ameanza kufanya vizuri zaidi, na baadhi ya mashabiki mlikuwa mnaona kama yeye ndo abaki kuwa kocha mkuu, lakini ameletwa kocha mwingine.
Sawa, tunakwenda kwenye mashindano makubwa na Mgunda naye ameshapitana, ameshatupeleka pale tulipo na bado tunaendelea kuwa naye na anahitaji kuongezewa nguvu ili timu iendelee kuwa bora zaidi. Naamini Mgunda ni wa nyumbani.
Sio kwamba mna imani kwamba sababu yeye ni mzawa hana uzoefu sana kimataifa.
Hapana, ukiniambia hana uzoefu, Mgunda mpaka tulipo hapa amepambana na umeona boli linavyotembea, na sasa hivi ndio wamemuongezea huku antibiotiki huku na chama mtihani huu, hii shida hii. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba watulie, tuendelee kumpa support kocha, makocha wote na benchi la ufundi tuendelee kuwapa support, tuwaamini kwa kazi ile ambayo wana Simba tunahitaji. Sisi zetu kuinua makwapa tu, tunahitaji ushindi, tunahitaji tufurahi, ndio furaha yetu wana Simba.
Hizi ni salamu gani kwa mtani? Kocha ameongea pale kwamba alikuja hapa na Vipers akawatungua mbili.
Wale mimi siwezi kuzungumza nao kwa sababu hawanisaidii chochote. Nikianza kuwazungumzia wala hawanipi pressure na pointi 6 walizonazo nyepesi tu, ila wakae kwa kutulia. Manake wana haha kila dakika. Ukiona watu wanakaa kila dakika wanaifuatilia Simba mtandaoni, jue Simba kubwa. Kwa hiyo kama leo wamekaa wote wanakodoa macho, wanajua nani anakuja, walijua labda anakuja labda Cristiano Ronaldo, walijua hilo. Maana wamekaa kwenye mtandao toka asubuhi wana haha, hawajui Simba leo wanafanya nini, kumbe linakuja kocha la mpira.
Watu walijua mnarudishiwa mabasi bwana.
Kwani Simba wanatembea kwa mguu?
Si posta zile tofauti na mwanzo.
Ngoja nikuulize swali. Costa ndio usafiri tuliouzoea na ndio usafiri wetu. Hata sisi mashabiki huwa tunasafiri na Costa. Nyie hamjui burudani ya Costa. Nyie kwani hamjawahi kusafiri na Costa?
Lakini zile kwa wachezaji si wanasema zinaumiza miguu.
Tunapokuwa mikoani wanasafiri umbali mrefu, hawatembei hata kilomita 7. Kwa hiyo haziumizi miguu, hawatoki hata kilomita 10 kusafiri nazo. Wangekuwa wanasafiri nazo kutoka Dar es Salaam Bukoba ingekuwa shida, lakini wanatoka kambini wanakuja Lupaso. Wala mimi mwenyewe dereva, kwa hiyo ninajua ni nini. Sawa. Kwa hiyo zile gari zipo na leo tumekuja hapa hapa Africalias, si ndio wenye gari? Kwa hiyo si tutulie.
Mambo ya kusema wamepokonya yapo.
Kesho kutwa mtasikia Simba yuko kwenye mwendo kasi. Ni moja ya burudani kwa sababu hata ulivyo kwenye kombe la dunia mwendo kasi zimetumika. Umeona, kuwasafirisha watu kutoka pande hii kwenda pande hii. Kwa hiyo kusafiri na Costa sio solution.
Burudani.
Mbaya wachezaji wangetembea kwa mguu au wangepanda guta. Mimi nitamani hata Simba sasa hivi wachezaji wangetoka na farasi kambini mpaka uwanja wa Taifa.
Mwakitalima.
Si burudani? Kwa hiyo mti wenye matunda mengi lazima utapigwa mawe. Yaani ukiona klabu kubwa inasimuliwa kwa lolote lile, siku hata Simba wachezaji wakitembea, John Bocco, Okla, Magician akitembea, Moses Phiri wakitembea tu kutoka Kariakoo mpaka Karume, vyombo vyote vya habari, magazeti wataandika wachezaji hawana magari ya kutembelea, kumbe watu wameamua tu kutembea kwa mguu.
Mwakitalima, kwa kocha huyu mpya unaiona nusu fainali ambayo mmeshindwa kufika kwa miaka hivi karibuni licha ya kufanya vizuri kimataifa?
Yeah. Hatujasema tumeshindwa kufika nusu fainali. Ahali walianza hivyo. Ahali walikaa miaka 8 mpaka wamekwenda kufika nusu fainali ya klabu bingwa. Na Simba ndio tunako kwenda. Hata mchicha, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mtoto mwenyewe anaanza kwanza kutambaa, atasimama, atatembea. Kwa hiyo na sisi tulianza, na kama mnakumbuka tulianza sisi mashindano haya tumepigwa 5, Tumepigwa 5, tunapigwa 3, lakini sasa hivi hao vigogo wote tunawanyoosha.
Na muogope tena.
Hatumwogopi mtu kwa sababu na sisi wenyewe tayari tulishakuwa vigogo wa nchi hii, wa Afrika hii. Kila mtu anayepangwa na Simba anapata muhaho, anajiuliza, je, nakwenda kutoka Mkapa? Ndio usafiri tuliouzoea na ndio usafiri wetu. Hata sisi mashabiki huwa tunasafiri na Costa. Nyie hamjui burudani ya Costa. Nyie kwani hamjawahi kusafiri na Costa?
Lakini zile kwa wachezaji si wanasema zinaumiza miguu.
Tunapokuwa mikoani wanasafiri umbali mrefu, hawatembei hata kilomita 7. Kwa hiyo haziumizi miguu, hawatoki hata kilomita 10 kusafiri nazo. Wangekuwa wanasafiri nazo kutoka Dar es Salaam Bukoba ingekuwa shida, lakini wanatoka kambini wanakuja Lupaso, wala mimi mwenyewe dereva, kwa hiyo ninajua ni nini. Sawa. Kwa hiyo zile gari zipo na leo tumekuja hapa hapa Africalias, si ndio wenye gari? Kwa hiyo si tutulie.
Mambo ya kusema wamepokonya yapo.
Kesho kutwa mtasikia Simba yuko kwenye mwendo kasi. Ni moja ya burudani kwa sababu hata ulivyo kwenye kombe la dunia mwendo kasi zimetumika. Umeona, kuwasafirisha watu kutoka pande hii kwenda pande hii. Kwa hiyo kusafiri na Costa sio solution.
Burudani.
Mbaya wachezaji wangetembea kwa mguu au wangepanda guta. Mimi nitamani hata Simba sasa hivi wachezaji wangetoka na farasi kambini mpaka uwanja wa Taifa.
Mwakitalima.
Si burudani? Kwa hiyo mti wenye matunda mengi lazima utapigwa mawe. Yaani ukiona klabu kubwa inasimuliwa kwa lolote lile, siku hata Simba wachezaji wakitembea, John Bocco, Okla, Magician akitembea, Moses Phiri wakitembea tu kutoka Kariakoo mpaka Karume, vyombo vyote vya habari, magazeti wataandika, wachezaji hawana magari ya kutembelea. Kumbe watu wameamua tu kutembea kwa mguu.
Mwakitalima, kwa kocha huyu mpya, unaiona nusu fainali ambayo mmeshindwa kufika kwa miaka hivi karibuni licha ya kufanya vizuri kimataifa?
Yeah. Hatujasema tumeshindwa kufika nusu fainali. Ahali walianza hivyo. Ahali walikaa miaka 8 mpaka wamekwenda kufika nusu fainali ya klabu bingwa. Na Simba ndio tunakokwenda. Hata mchicha, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mtoto mwenyewe anaanza kwanza kutambaa, atasimama, atatembea. Kwa hiyo na sisi tulianza, na kama mnakumbuka tulianza sisi mashindano haya tumepigwa 5, tumepigwa 5, tunapigwa 3, lakini sasa hivi hao vigogo wote tunawanyoosha.
Na muogope tena.
Hatumwogopi mtu kwa sababu na sisi wenyewe tayari tulishakuwa vigogo wa nchi hii, wa Afrika hii. Kila mtu anayepangwa na Simba anapata muhaho, anajiuliza, je, nakwenda kutoka Mkapa? Umeona?
Mwakitalima, neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wamepata taarifa hizi za kumpata kocha mpya.
Waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Asante sana.